Moja, kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili ambao sasa tunaanza kushuhudia, lakini unafanyika sana kwenye mitandao ya kijamii, na kwenye mitandao ya kijamii ndiko watu ambao wameamua achilia mbali kufanya mambo yao faragha, lakini kuwatangazia umma ya kwamba tunafanya matendo haya, na wanapotangazia umma wanaleta madhara makubwa kwa watoto, kwa sababu sasa hivi watoto wengi wanashika simu. Manake tayari tunaanza kuingiza ushoga kwenye taifa letu kwa njia ya kinyemela. Unaweza ukazuia baba kuangalia TV, ukazuia kuangalia vikatuni, lakini kumbe kuna mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, hususani kwenye Facebook, kwenye Instagram, hata kwenye WhatsApp pia unaona mambo yasiyofaa na yasiyoweza kufurahisha. Sasa tayari yule binti anaitwa Amber Rutty pamoja na bwana yake wako chini ya polisi tangu kipindi kile nilivyotoa maelekezo, lakini nimekuja kubaini ya kwamba wako watu wengi sana. Sasa kosa lile liko wazi na sheria imesema wazi kabisa ni aidha kifungo cha maisha au miaka 30. Na kifungo cha maisha au miaka 30 ni sehemu tu ya kuonyesha jinsi gani serikali isivyopendezwa na mienendo inayomomonyoa na kuvunja maadili ya taifa letu. Sasa nitoe fursa hii kwa wananchi wote walioko katika mkoa wa Dar es Salaam. Namba yangu ya simu inafahamika. Nimepata taarifa kwamba kuna mashoga wengi sana kwenye mkoa wetu, na mashoga hawa kumbe ndio kazi yao, wanajinadi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nakutangazia mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam unayemfahamu shoga yoyote ile, kuanzia leo Jumatatu mpaka Jumapili, napokea taarifa za jina lolote la mtu unayemjua anafanya vitendo kinyume na maadili ya Kitanzania, kinyume na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mambo yanayohusiana na mambo ya jinsia. Huyo mtu kama unamfahamu, nipatie jina lake kupitia namba yangu 0682009009, na mimi ninakamilisha timu yangu itakayoanza kuwashughulikia kuanzia Jumatatu ijayo. Tunataka ushoga, tunataka udhalilishaji, tunataka kila aina ya kitendo kinachovunja maadili ya utu wa Mtanzania, maadili ya dini zetu na imani zetu zote mbili za Kiislamu za Kikristo katika mkoa wetu yakome. Hatuwezi kuwa na taifa na mkoa unaoendeleza vijana kwa kuwatangazia kwenye mitandao ya kijamii na hatimaye kujikuta unahangaika na mtoto wako kwenye TV haangalii, katuni haangalii, kumbe kwenye simu uliyomnunulia kwa ajili ya mambo ya mawasiliano yanatumika mambo yaliyo kinyume na kusababisha taifa letu liingie kwenye laana. Mambo yote yanayotokea, na ndio maana tunashindwa kupata mafanikio makubwa, kwa sababu kumbe tuna laana ambayo inaletwa na watoto walioshindwa kufundishwa vizuri na kuwasikiliza wazazi wao. Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Niko kwa ajili ya kuwafundisha nidhamu wale ambao wameshindwa kutii nidhamu ya wazazi wao. Biashara ya madangulo hairuhusiwi. Ndio maana nasema sisi baada ya wiki hii tunapopokea taarifa hizi za mashoga, kwa sababu kitendo walichoonyeshwa kwenye mitandao ya kijamii kilichofanya mpaka hawa watu wamekamatwa ni kitendo ambacho hakuna Mtanzania, hakuna mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam anayeridhika nacho. Maana yake nini? Kama wameweza kudiriki kutangazia umma, ndio matendo wanayoyafanya huko katika sehemu zingine. Sasa umma unawafahamu watu wengine wanapita mashoga wanajulikana kabisa. Na mimi nafahamu nikisema jambo la mashoga kuna baadhi ya nchi tayari zitakuwa zimeshanichukia. Lakini heri nichukiwe na hizo nchi kuliko kuchukiwa na Mungu. Nimeshindwa kusimamia dhambi ambayo inaingiza laana taifa letu kwa watu kufanya mambo ambayo Mungu hakuyakusudia wala hata wazazi wao hawayapendezwi nayo. Sheria ya mtandao iko wazi na TCRA ndio miongoni mwa mamlaka zinazosimamia. Lakini nitumie fursa hii tu kuambia wananchi na waandishi wa habari ya kwamba tayari tunatengeneza a joint team kati ya TCRA, jeshi letu la polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba sasa swala hili haliachiwi tu kwa TCRA, kwa sababu hatuwezi kuwa viongozi tunaona mambo yanafanyika na tukafumbia macho. Biashara sasa hivi imekuwa kubwa sana ya watoto wa kike kujiuza kwenye mitandao ya kijamii. Biashara imehamia kwenye mitandao ya kijamii. Zamani tulikuwa tunaona biashara ya watu wamekaa pale kona bar. Sasa hivi wako kwenye mitandao ya kijamii, na mitandao ya kijamii ni wananchi wote wana haki ya kuaccess. Matokeo yake wanakutana na vitu ambavyo havistahili. Lakini sio hivyo tu, yako makundi mengine ya WhatsApp kazi yake kuhamasisha tendo la ngono, kazi yake kuonyesha mafunzo ya ngono ambayo yako kinyume kabisa na utaratibu. Kwa hiyo sisi tunakamilisha, ndio nimesema hii wiki nzima ya kwamba tunapopokea majina yao mashoga pamoja na majina ya watu wanaofanya biashara ya ngono kwenye mitandao na kufanya taifa letu lionekane kama dangulo, Tutaunganisha pia katika timu yetu ambayo tunakwenda kufanya msako kuanzia wiki ijayo. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, sasa tumeamua kulivalia njuga swala la makosa ya kimtandao, biashara ya utapeli kwenye mtandao, swala la kujiuza kwenye mtandao, swala la kudhalilisha taifa letu kwenye mtandao, tunataka lifike mwisho. Na namna pekee ya kufika mwisho ni sisi tukiungana na nyinyi wananchi kuhakikisha kwamba Jumatatu tukianza zoezi, kilio kisitoke. Hakikisha kama mwanao ameshindwa kukuelewa wewe, acha na mimi nijaribu kama atashindwa kunielewa akienda Segerea miaka 30 au kifungo cha maisha.